الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا، ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر، قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ، قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها، وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا، إن الله بما يعملون محيط. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Hizi ni ayatu maqru'at, na katika aya hizi zipo katika sura Ali Imran. Nilipozisoma kwa taratibu nikasema sadaqa Allahu al-aliyyul azim, wala si kadhaba Allahu al-aliyyul azim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu.
Anna Allaha idha qala sadaqa, Mwenyezi Mungu akiongea ni kweli, na Mtume anathibitisha, inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad, mazungumzo ya kweli ni yake Allah. Waman asdaqu min Allahi qila, nani atakuwa mkweli kinyume cha kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kameramani, waumini, nitumie lugha ya ulama bulaghaa wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashi'a, niazimeni masikio sikivu na nyoyo zingativu ili tuzifasiri aya hizi. Wasma'uhu biadhani alqulub kabla adhani aljawarih, na mzipe masikio ya moyo kwanza kabla ya masikio ya maumbile. Linataidhu biha wa linakhudhahu ibra. Mimi mzungumzaji, wewe uliokuwa shahid, alokuwa ghaib hakuwepo, sote tumsikilize Mwenyezi Mungu tupate mazingatio, na ndio makusudio ya Qur'an Karim. Siku ya jana ilikuwa ni darsa yetu hapa, malasafi shadid sikuweza, lakini leo nimekuja na mkitangaziwa mara kadhaa, kwa sababu liko lililotokea. Sasa istimbati niliyoifanya ili lielezwe inategemea na mfumo wa aya tulizozisoma. Waislamu, miongoni mwa neema za Allah ni mtu kuwa na maadui na mahasidi wengi. Ni maneno yako kinyume, lakini ndivyo hivyo. Alhusadu dalilun annaka muni'am Allah, kuwa na mahasidi wengi ni dalili wewe una neema, una jambo. Mpaka Imamu Sha'rawi mshairi Muhammad Mutawalli Sha'rawi akasema, idha ma lam tajid laka hasidan fa'lam annaka insanun fashil, ikiwa wewe hukumpata mtu wa kukuhusudu, wa kukufyonza, wa kukutingisha kidogo, basi hakika wewe ni katika binadamu waliofeli sana. Mungu asitujalie miongoni mwa hayo, bali atujalie miongoni mwa watu wenye kuhusudiwa, kwa sababu ukihusudiwa una neema. Walimadha la yahjumuna an-nasa al-hajar, mshawahi kuona watu wanalitukana jiwe, linashambuliwa jiwe, linatiwa comment jiwe, sababu jiwe halina kitu. Na ukijua kuwa na mahasidi ni neema, kwa sababu rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min sadiqik, unaweza ukapata faida nyingi sana kwa adui yako kuliko vile unavyopata faida kwa rafiki yako. Marafiki ni watu wa kukulevya tu, hata ziwe sifa za kijinga, kila utakachofanya mashallah, repo hand for this one, 100 kwa 100. Lakini adui, hasidi, alhasid au alhusadu daiman yabhathu an atharatika, hasidi alokuwa na chuki na wewe muda wote anatizama utateleza wapi. Ni kama nzi atafuta pale kwenye aibu, kwenye kidonda. Hasidi ana moyo wa nguruwe.
Yuko mmoja alikwenda markazi ya Pakistan, Raiwind Nizamuddin, aliambiwa na mwalimu wake, hawa tablighi wanajazana huko, hebu nenda katizame hasa wanafanya nini. Akaleta ahwali, nimekwenda mpaka pale Pakistani, naona makundi yanaingia yanatoka, wanafanya dhikri, wanafanya dawa, lakini inna lillah, ukuta wote wa msikiti mwekundu kama umepigwa pindo, kwa sababu wanakula pariki tambuzi ile, kwa hiyo wanatema ukutani. Shekhe akamwambia mwanafunzi wake, umekwenda Pakistani ukiwa na moyo wa mwanadamu, lakini maal asafi shadid, umerudi na moyo wa nguruwe, kwa sababu nguruwe yeye hatizami mazuri, anatazama mabaya tu, yeye mazuri haoni, mazuri haoni. Watu walikuwa wakiishi na nyuki, wakaona nyuki wanatengeza asali, wakaanza kula asali ya nyuki. Basi nyuki wakaandamana, wakakimbia porini. Watu wakasema hapana, itabidi hawa nyuki hawa tuwafuge, tuwajengee, tuwatengezee mazingira wakae kiulaini. Nyuki wakarudishwa mjini. Nzi walivyoona nyuki wamekirimiwa, nao wakaandamana, sema na sisi tukimbie, tuondoke, na wao watatufuata, watakuja kutujengea. Mara wamekaa miaka inakatika, hawafuatwi. Ikabidi nzi mmoja akaambia, hebu kaulize kwa nini hatufuatwi. Taarifa iliyokuja akaambiwa, kawaambie nzi wenzio, ama mlivyoondoka katika huu mji tumeshukuru kweli kweli, na msitarajie kwamba tutakufuateni ili iweje. Basi nzi wakaambiana, wakaandamana, wafuateni nyie, waandamaneni wote kwenye chai, waandame. Akikaa kidonda kibaya nenda, yani zile sehemu za aibu wafuate, waandame kweli kweli. Kwa hiyo kuna watu wanaishi kama nzi, watafuta kwenye majalala, kwenye madonda na kadhalika. Walillahi hasadun ma a'dala. Nasema maneno haya urafu wa hasad. Ma maana alhasad? Ni maisha tunaokwenda nayo na ndo uhalisia, na sio mambo ya khurafa yamezungumzwa na kusimuliwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ni darsa tunaitoa hii, tuchukue nususi za Qur'an. Allah asema min sharri hasidin idha hasad, asidi wapo. Sasa urafu wa hasadi wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik, maana ya hasadi ni kutamani ile neema ya ndugu yako imuondoke, amenenepa, akonde, afe, amefanikiwa kimaisha, ayumbe, kwa biashara yake wameitikia, wapo wateja, umepata pa kumshikia, aharibikiwe. Hiyo ndio maana ya hasad. Na wengine wakasema maana alhasad bughdhu ni'ma wa in lam tatamanna zawali. Hasadi ni kuichukia neema ambayo mtu anayo, hata kama hujataka imtoke, hupendi tu apige hatua. Na walillahi hasadun ma a'dala, hakuna hakimu mwadilifu kama mtu hasidi, kwa sababu kabla hajakuhusudu na kukuonea choyo, yeye mwenyewe anatafuta panado na chloroquine ameze, kwa sababu ile neema uliokuwa nayo inamshughulisha, inamuuma.
Na haya kama ni maradhi yangeondoka, yangewaondoa watu wengi sana. Hii hasadi, hasad. Na hasad ni haramu. Bwana Mtume sema la hasada illa fi ithnatain, hairuhusiwi hasadi kabisa ila kwa mambo mawili. Rajulun atahu Allahu mala, itakiwa umhusudu mtu ambaye Mungu kamkunjulia kipato na ile mali yake, yuhlikuhu bil khair ana al-layli wa ana an-nahar, anaiteketeza katika kheri, anasaidia wahadhiri, anasaidia maimamu, anasaidia mayatima. Huyu itakiwa umuonee ghera na choyo. Tena kumuonea kwenyewe wivu ni kumwombea dua kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu akuongezee na mimi anipe zaidi yako. Au mtu ambaye atahu Allahu alhikma, Mungu kampa elimu, wakana yuqdi biha, akawa ile elimu anahukumu nayo watu, anasuluhisha nayo watu. Huyu itakiwa umuonee hasadi kwa kusema mashallah, Mwenyezi Mungu mzidishie ujuzi wake na mimi nipe zaidi yake nisikike katika masala ya elimu. Zaidi ya hapo, bali humhusudu mtu pia unaichukia ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mja wake. Na haya ni makosa ya hali ya juu sana, ndugu zangu wa Kiislamu. Iblis mal'un zamani alikuwa akiuza business, ana biashara zake tatu anauza. Biashara ya mwanzo aliwauzia muhandisini, mafundi, tabia ya uongo, naqdan, keshi keshi wamenunua. Mafundi wengi ni waongo sana, illa ma rahima rabbi. Biashara ya pili akawauzia wanawake wivu. Wanawake wana wivu kweli kweli kwa waume zao. Biashara ya tatu kawauzia wasomi, kawauzia maimamu, kawauzia khutaba, kawauzia wahadhiri, kawauzia mashekhe. Hasad. Na wanasema ya raiti hasad ingekuwa ni bidhaa, watu wa mwanzo kununua ingekuwa ni hao jamaa hawa. Na ndio maana tabia yao hawapeani udhuru, wanasemana kila kukicha, lugha fupi, hawapendani ila wacha Mungu. Mpaka Imamu Shafi ana kauli yake anasema, afadhali uzungukwe na mbwa mwitu utapona kuliko ukawa unazungukwa na mashekhe wenzio Dar es Salaam, mmoja anakaa pale, mwingine anakaa huku, hutopona. Mbwa mwitu ni hatari zaidi ya simba. Anasema unaweza ukapona, lakini sio kuzungukwa na ulama wenzio. Sasa kuna ulama su. Na kwa hakika hata kifo chake alipigwa funguo za chuma kichwani Muhammad Idrisa kwa hasadi ya elimu aliyokuwa nayo na wanafunzi wa shekhe mwenzi wake. Hasad, hasad ni jambo baya sana.